Vijana, hili ni tamasha lenu katika kila eneo. Tupo kwenye mpira hapa, mmecheza mpira, mtapata zawadi, lakini muhimu zaidi mtaonyesha vipaji vyenu. Kuna wengine safari ya mpira ndio itaanzia hapa. Utasajiliwa na timu, utasonga mbele, utasonga mbele. Ndio lengo letu. Ndio maana tunatoa fursa hii na tuendelea kutoa fursa hii kwa vijana kila mwaka. Na msimu ujao utakuwa na ushindani mkubwa kuliko huu, kwa sababu kila kitu kitaongezeka. Wale ambao wamepata fursa kuwa wachezaji bora tuwapongeze zaidi, kwa sababu vipaji vyao vimeonekana.
Tunatarajia watu watavutika, watafika, watakuja kutembelea, na wao wakirudi wataenda kutoa ushahidi wa yale mazuri ambayo wameyaona, na hatimaye nchi yetu itapata kipato, mkoa utapata kipato, na wilaya yetu ya Songea pia uchumi wake utaongezeka. Kwa hiyo kwa jinsi hiyo ninawashukuru sana kwa niaba ya serikali wote ambao mlihusika kuandaa tamasha hili, kwa sababu katika swala la utalii mnatutendea mema, mnatekeleza yale ambayo yako kwenye mipango ya serikali, ambayo hata sisi wiki iliyopita tulipokwenda kwenye utalii wa Kimondo kule Mbozi, tulikwenda pia kujadili fursa za utalii na fursa za uwekezaji ambazo ziko katika mikoa ya kusini.